Unajua Raila siasa yake ilikuwa ngumu sana, Mr. Speaker. Siasa ya Raila ilikuwa ngumu sana. Nimesikia mtu mwingine amekuja hapa amesema ya kwamba mwenye amechukua siasa ya Raila, mwenye unaweza compare na siasa ya Raila ni William Samoei Ruto. Na nimesikia watu wameheckle hapa. Lakini ni venye huo member hajafafanua ni kwa nini. Mr. Speaker, siasa ya Raila ni siasa ilikuwa inageuka usiku na mchana. Mimi kwanza wakati Raila alikuwa uhai, mimi kila time nilikuwa na simu, bundles ilikuwa inanimalizia. Per day nilikuwa natumia bundles ya 150. Na nikitoka hapo naenda kwa nyumba nafuata news. Kwa sababu Raila ange change mind yake anytime. Mjua Raila angekuweka busy ya kwamba una support Ruto. Usikie ashabadilisha mawazo yake, hayuko na Ruto tena. Na wewe bado amekuacha kwa Ruto. Sasa sisi kama disciples wake nilikuwa online kila time. And that's why wakati wa Raila Amolo Odinga mimi naweza mkumbuka kwa sababu bundles yangu nimetumia pesa mingi sana kwa mambo ya Raila Amolo Odinga. Na TV pia nilikuwa nayo. Tangu akufe mimi sijawahi watch TV, Mr. Speaker. Kwa sababu mtu wa kuwatch kwa TV ndiye hakuna. Mimi siwezi lipa token yangu. Mr. Speaker, mimi siwezi lipa token yangu ni watch Rigathi Gachagua akidanganya watu. Hiyo naye nilisema hiyo hapana. Mr. Speaker, siasa ya Raila Amolo Odinga ilikuwa inageuka usiku na mchana. Raila leo alikuwa anasema nini? Anapuliza firimbi, watu wanaenda kwa election. After election unasikia, oh, baba hajaongea, baba hajaongea. Mnaona Ruto ndiye anatangazwa mbele, lakini baba hajaongea. Baba akiongea kidogo ati yo tunaenda maandamano. Kidogo kidogo mambo iko kotini. Kidogo kidogo atifungua server. Kidogo kidogo sijui watu wanaenda sijui Supreme Court. Kidogo kidogo Venezuela. Kidogo kidogo, Mr. Speaker, unasikia ati Cherera sijui nini must go. Kwa hivyo Mr.